Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza zile habari ambazo zimehappen upande wa Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Issue ambayo ina trend right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu mwanadada EBITOKE. Kuna story ambayo nadhani ulikuwa ifahamu, sasa imefahamika kabisa. Yule mpenzi wake EBITOKE yule anaitwa Simco Love. Wanamuita Simco Love lakini pia wanamuita Simco Ice Cream. Huyo Simco Ice Cream kumbe ni msanii wa Bongo Flava, msanii ambaye amedate na EBITOKE. Watu wengi walikuwa wamfahamu Simco Love lakini pia Simco Ice Cream. Kupitia kudate na EBITOKE ameweza kufahamika. Japo harakati zake za mziki bado hatujaanza kuzisikia, huenda alikuwa anaandaa njia ili aweze kusikika. Kuna story inayosemekana kwamba hawa watu wamebwagana chini. Yaani EBITOKE na huyo Simco Love, Simco Ice Cream wameachana. Huyu ni mpenzi mpya mara baada ya EBITOKE kuachana na Yusuf Mlela. Aliyeshika nafasi hiyo alikuwa ni Simco Ice Cream, kitu kama hicho, na walikuwa wanaonyesha mapicha mbalimbali lakini pia na mavideo kama hayo unavyoona. Sasa inasemekana kwamba wameachana na huyo Simco kupitia EATV leo ameweza kufunguka kila kitu, kwa nini ameachana na huyu EBITOKE. Sababu ya kwanza inasemekana kwamba huyu Simco alikuwa tayari kuilea mimba ambayo EBITOKE alikuwa nayo, mimba ya Yusuf Mlela, lakini inasemekana kwamba EBITOKE tayari hiyo mimba ameshaitoa. Story kama hiyo kwamba EBITOKE hiyo mimba aliyokuwa nayo ashaitoa. Na ndio maana tutashangaa kuna baadhi ya picha zinaonekana EBITOKE ana mimba, lakini EBITOKE picha za sasa hivi zinaonyesha hana mimba hata kidogo. Na huko mbele nitakuonyesha posti ambayo EBITOKE aliposti, lakini pia kuna shabiki alimuuliza kuhusu mimba na kile ambacho EBITOKE amemjibu. Haya ni mambo ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Tukiangalia EBITOKE kwa sasa kuna posti mbalimbali anaendelea kuziposti kwenye akaunti yake Instagram, lakini kuna mashabiki wanajaribu kumwekea matusi, na ukiweka matusi EBITOKE ni msanii ambaye anajibu mapigo. Yaani comment ukiweka ulivyoiweka hivyo hivyo naye ndivyo anakujibu. Tukiangalia kwa mastaa wengine mfano kama Diamond, Harmonize na wengineo kibao, huwa wanapewa matusi sana kwenye comment, lakini huwa hawajishughulishi kujibu. Lakini EBITOKE ukimpa tusi anajibu tusi. Tena wewe unaweza kuweka tusi la kawaida, yeye anakupa la nguoni kabisa. Tumeona kuna picha ambayo EBITOKE amepost kwenye account yake Instagram kama inavyoonekana hapo, na chini tumekutana na comments. Huyu anaitwa Maleja Kraski. Yeye alisema hivi, picha tu inatueleza kuwa umevaa nguo ya kuwazima. EBITOKE amekuja ku reply na kusema hivi, nimemwazima mama yako. Nimemwazima mama yako. Nadhani utaona ni kitu ambacho sio cha kistaarabu, lakini pia kwa msanii ambaye ni kioo cha jamii ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Huyu amekuwekea labda utani, labda ni tusi, lakini wewe kama star hupashi kumjibu kabisa. Alisema hivi, picha inatueleza umevaa nguo ya kuwazima. EBITOKE alikuja kureply na kusema nimemwazima mama yako, kitu kama hicho. Mwingine anamuita Rehema 1031 alisema hivi, umshukuru Beyonce kakufunza usafi. Lakini pia EBITOKE akaposti picha nyingine, ni picha ambazo zina muonekano mzuri wa kuvutia kupitia picha mpya ambazo anaposti kwa sasa. Kwenye caption tumekutana, caption yake inasomeka hivi, how do you I look? Akaweka alama ya kuuliza, asante Enos Touch kwa makeup nzuri love wangu, kitu kama hicho. Na kwenye caption, kwenye comment ambazo tumekutana nazo ni huyu anamuita Muka Red, yeye anasema hivi, EBITOKE wewe ni mbaya bwana, usituchoshe hapa. Lakini pia EBITOKE amekuja kureply na kusema mbaya mama yako, alafu akaweka neno shenzi. Du, inachekesha lakini pia inastajabisha. Msanii mkubwa kama EBITOKE, shabiki anakuwekea comment mbaya afu na unaenda kumjibu ubaya kabisa. Ubaya unalipizwa kwa ubaya. Huyu ndio EBITOKE. Lakini pia comment nyingine anamuita Alonzo Boy, anasema you look like ngariba wa kike, kitu kama hicho. Lakini pia EBITOKE aliposti video akiwa na yule mpenzi wake mpya ambaye ni DJ Starboy. Lakini pia kupitia posti EBITOKE aliweka caption mbalimbali. Lakini pia tumekutana comments mbalimbali. Comment huyu anaitwa Clara 851, anasema hivi, EBITOKE mimba iko wapi? EBITOKE amekuja kumjibu imeenda na upepo, kitu kama hicho. Nick Mastori anasema hivi, dada huna tako ndio maana Mlela akakuacha. Kiz Asim yeye anasema hivi, ulitoa wapi hiyo mimba? Sasa chunga sana maana huyo ulionaye atakutia nyingine na atasepa zake kwa mara nyingi. Lakini pia EBITOKE akawa ameposti picha nyingine akiwishi watu Merry Christmas na mambo mengine kama hayo. Lakini kwenye comment tumekutana na comments mbalimbali. Wa kwanza anaitwa Det P anasema hivi, EBITOKE nakupenda bule unajiamini. Lakini Vevo TZ amemtoa uvivu kwa kusema hivi, kwani unapungukiwa nini EBITOKE ukiwapuuza watu kutokuwajibu wajinga? Wajua ukitukanana na chizi wewe ndio utaonekana chizi. Kukaa kimya nalo ni jibu tosha. Acha kujishushia hadhi, wewe ni msanii tena kioo cha jamii, ati EBITOKE, kitu kama hicho, kwamba EBITOKE aache kuendelea kujibizana na mashabiki zake, lakini pia na watu ambao ni wajinga. Ukijibizana na chizi Basi na wewe utakuwa chizi. Hicho ndo alichokisema Vevo TZ kuhusu EBITOKE kujibizana na mashabiki tena matusi. Lakini chini yake tunakutana na comments nyingine, anamuita Helbert 09, yeye anasema mbwa wewe. EBITOKE amekuja kureply na kusema mbwa mama yako, kitu kama hicho. Lakini pia Los Joseph yeye anasema hivi, katumbo ka mtoto mzuri. Lakini tumeonana na kitu kingine ambacho EBITOKE anazidi kuonyesha. Lakini pia EBITOKE amepost picha nyingine na akaandika cutest girl, kitu kama hicho. Lakini kwenye hiyo picha ya EBITOKE ambayo ameandika cutest girl, tumekutana na comments. Huyu anamuita Mwili Mtaji, yeye anasema hivi, sawa naona mimba umeitoa shosti, maana katumbo sikaoni. EBITOKE amekuja kureply na akasema kwamba nimeitoa dia, sipendi shida, kitu kama hicho. Comments zinazidi kuwa nyingi, EBITOKE anazidi kujibizana na mashabiki zake. Wengine wanasema eti toka Mlela ameachana na EBITOKE, eti EBITOKE amejua kuoga. Wengine wanasema kwamba EBITOKE anafanya ujinga, mambo mengine kama hayo. Lakini pia kuna na skendo nyingine inayomhusisha mwanadada EBITOKE kwamba anatongoza vijana, yani wale vijana anawatongoza, kwamba yeye anapenda sana vibenteni, anapenda sana wanaume wa kukaa nao, yani yeye ndo anawatongoza kuliko wao kumtongoza, kitu kama hicho. Comments zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia EBITOKE naye ukimletea comment mbaya anakujibu kama ilivyo, lakini yeye anazidisha ubaya na mambo mengine kama hayo. Kupitia hiyo story yote ambayo imemake reference kwenye mitandao ya kijamii kuhusu EBITOKE, unaweza ukadondosha maoni yako kwenye upande wa comments, I mean comment section. See you next. Bye bye.